Kama inavyoonekana siku hizi kwenye mitandao, namna gani Waislamu wameitukua nafasi ya harusi ndio ya nafasi ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nadira upate harusi itakwenda ala wifqi sunna, kwa namna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yamridhisha, kwa namna ambayo kwamba ndani yake hakuna masia, kwa namna ambayo kwamba hakuna mukhalafa wa kumkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa ni yani, yaambiwa hii harusi imekwenda ya kizamani zamani. Na cha ajabu na cha kuhuzunisha ni kwamba sisi tumeambiwa katika wakati twataka kuozeshana, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awahutubu wazazi kuambia, idha jaakum man tarlauna dinahu, man tarlauna, anapowajieni nyinyi yule ambaye kwamba nyinyi mwamridhia dini yake. Mimi siwalaumu yule bwana harusi endao holini akacheza na mkewe peke yake, na mlaumu babake bibi harusi, kwa sababu uliambiwa kitambo kabla kumuozesha, hebu angalia dini yake inakuridhisha. Na dini kama huijui uliza, wewe wataka kumuoa mtoto wangu, sherehe yako umepanga nini? Umepanga jambo gani na gani? Ah, mimi mzee nitaozeshwa msikitini. Ehe, kisha basi nitamngojea mke wangu. Huendi holini, nitakwenda kumchukua. La, we huna dini, kwa sababu dini yakataza hili. Lakini sisi tumwangalia kijana yuaja kuswali au yuavaa kofia au amefuga ndevu au yuavaa nguo kwa sunna, basi tukatosheka. La, na ndio kaona katika masala ya ndoa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia almustasharu mu'taman, unaposhauriwa kuhusu fulani ataka kumuoa fulani, elezea lile ulijualo linaofungamana na ile ndoa. Kadhalika unaposhauriwa mtu ataka kuamiliana na fulani muamala wa kimali, mwambie mimi niliwahi kuamiliana naye akantia skuli. Si haba kuambiwa kutoa madrasa, pia wajua kwamba skuli ni kitu kibaya, manake waliotoa wao wenyewe mfano, walijua skuli, ukitiwa skuli manake umetiwa mahala pabaya. Si mimi nilosema msemo huno, uko hauko? Mwambie bwana fulani nilimsaidia lakini akanitia wapi? Skuli, manake amekutia mahala pabaya. Alhamdulillah haikutajwa madrasa. Mwajitaja wenyewe, kumbe mwajua kuwa pabaya, basi tu. Sasa mueleze bwana huyu, ukimuozesha binti yako atakwenda kufanya mambo ndani ya ndoa hata hawajakutana, kisha tena huambiwa mabruku. Kuna baraka ya katika maasia, kuna baraka katika maovu, kuna baraka katika uchafu. Sasa we muulize bwana, wewe wataka kumuoa binti yangu, nieleze mipangilio ya ndoa yako. Lakini la, sisi tutauliza wafanya kazi wapi, wapata mshahara gani, nyumba utaishi wapi? Mshomoroni. Sinipekee kijana changu huko, kama Kizingo, kama sijui wapi kwingine, Nyali, Ganjoni, ehe, Chuda. Chuda pia kuna kule kuporomoka poromoka kule kule hiyo si ni Chuda pia kule mai, mvua ikinyesha utasikia watu watatu wametukuliwa na mai. Alhasil, ataka ile mitaa ya fakhfakha, mitaa ya minalaali, lakini hataki ile dini ya minalaali. Umempangilia mtoto wangu jambo gani? Lakini Waarabu wana msemo, wanasema faqidu shay'i la yuti. Ikiwa mimi sina dini tampa mwendani wangu? Ikiwa mimi sina ghera nitampa mwendani wangu?
Sasa tumeichukua hii ndoa ni sunna, lakini hatujui kwamba sisi twenda kumuasi Mwenyezi Mungu kwenye sunna. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alituambia falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, watahadhari sana wale wanaokwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Uislamu haujamkataza mwanamke kujipamba kabisa, pamba, ila kuna mapambo yamekatazwa, kuunga nyele na nyele, yale masala. Lakini mapambo ambayo hayukatazwa, mwanamke hajakatazwa, ila amewekewa bracket, akijipamba aonekane na nani. Wewe usigombane na mke wako ataka kujipamba, lakini mwambie ukijipamba hufai kuonekana ila na yule ambaye kwamba hafai kukuoa. Ni mtu mmoja tu afaa kukuona peke yake, ambaye si jamaa yako, ni mumeo basi. Mwingine yoyote wasokuwa maharimu. Maharimu ni kila mwanamume ambaye kisharia hafai kukuoa. Sio seme huyu ni mfanyikazi wangu, huyu kama mtoto wangu. Hakuna katika sharia kama asokuwa hako. Sasa Mwenyezi Mungu alipowaambia wanawake hakuambia ipambeni, lakini aliwaambia wala yubdina zinatahunna, wasidhihirishe lile pambo. Kila mwanamke ajua pambo ni nini. Sija kaanza je, hina mtu akifiliwa unena mimi nimefiliwa nitakutia hina. Kila mmoja ajua. Sijui je kutia kope, je kutia nyusi, je kutia sijui nini. Manake siku hizi za kutiwa zingi, wanawake wamekutia palasta pia, waita foundation sijui. Ukamwona mtu akisahau akijipangusa kwa nguvu, hapa rangi nyingine, hapa rangi nyingine. Sasa mwanamke hajakatazwa maadamu si najisi, maadamu hataonekana na wanaume ambaye kwamba si maharimu zake, hajakatazwa. Lakini ikiwa atakwenda kuonekana, tuulizeni harusini. Juzi mimi nilizungumza, mwanamume yoyote anayejua kuwa harusini anayepokea kadi ni mwanamume na akamruhusu mkewe, ajihesabu dayuthi, ajihesabu dayuthi. Ni wewe umwambie mke wako ukienda harusini, ikiwa anayetoa anapokea kadi ni mwanamume na wewe ukampa, ukimpa kadi pokea talaka. Jamani, ni wanaume lazima tuwe ghera. Na ukikuta mwanamume ndani, mwanamume yoyote, maanake wajua wanawake mtu kwa ule bwana harusi si mwanamume. Ule bwana harusi aingia holini akacheza, wajua wale wanawake hamuhesabu kwa huyu mwanamume, umhesabu bwana harusi. Manake kwa dalili, hebu ingia wewe, mbona uingia kuna wanawake? Sasa huyu alioingia nani? Ukitaka dalili ya maneno yangu, nenda wewe, ule bwana harusi akiingia na wewe fanya nini? Ingia, utakatazwa. Sasa kwa nini mwanikataza? Mbona ule ameingia? Ule bwana harusi. Sasa bwana harusi ni nani? Na wewe. Sasa wakubali moja ale, ima mimi si mwanamume sifai kuingia, au ule si mwanamume amefaa kuingia. Wajua yule bwana harusi yuatukanwa sana, lakini haelewi. Kwa nini hasielewe? Kwa sababu halina ghera. Ni ndio the big dayuthi. Wewe mwanamume utaingiaje katikati ya wanawake? Hebu kweli wewe hebu wewe mwenyewe mwanamume uko katikati ya wanawake wamejipamba, hebu wewe mwanamume kweli? Wajua waweza kuingia katikati ya wanawake, mathalan kumetokea emergency, moto huwaka, hakutambuanwi, kukosaga lwaga. Lakini wanawake wameipamba, kisha wanawake uteza na wakupiga makofi na wewe uko katikati. Hebu wewe tukuhesabu nani wewe? Wewe mwanamume aina gani? Lakini narudi tena kule kule. Kosa si la huyu bwana harusi, yeye anakosa, lakini kosa kubwa ni la babake bibi harusi. Lao mimi mtu ataka kumuoa mtoto wangu, namwambia radhi, mwanangu, nimemwambia huyu mume atakaye kukuoa hana haki ya kuja Sehemu yoyote ambayo kwamba wewe uko, wewe na yeye mtakutana aganani popote, ni wewe na yeye. Na akija na ukakubali, basi kubaliana na yeye, mimi na wewe mbali mbali ngoma. Lazima nioneshe msimamo, sitokubali iwe mimi ndio nilosababisha mwanangu ndani ya harusi afanye maasi, mwanangu ndani ya harusi amkosee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mataka kuveshana pete, veshani hata za miguu mukiwa chumbani, mbele za watu taki upumbavu ono na ushenzi ono. Leo tumetoka, tumekuwa hatuna kiada, hatuna uongozi, hatuna anayetupeleka. Yani twenda hivi hivi kama tumeatwa huru sisi, kama wale ng'ombe walokosa mtunga. Usianze kwenye kirumbizi, maanake kuna vitu navyo vimekuwa lazima siku hizi. Wajua Sayyidina Umar bin al-Khattabi radhiallahu anhu alisema kitambo, sijaona wanaume ambao kwamba watawafuata wanawake kwa kila watakalo, illa kabahumullahu fi nnari ala wujuhihim, illa Mungu atawatia, yani watapiga chomo. Wajua kupiga chomo? Kio umeoga baharini, lakini sijui kama bahari ya Mombasa inao mahala pa kuitosa ile kuruka ile, sijui za chomo, yani utungulize kichwa miguu ije mwisho. Mwasemaje? Iko haya, mimi sijawahi kwenda bahari za Mombasa. Madubai iko? Nyi wazee mwezapi? Kwa nini? Kwa sababu wanawake huangalia, hawaangalii sharia, huangalia aibu. Ni aibu kijana chetu aolewe kusifanywe harusi, kijana chetu aolewe mume asije holini. Wao khalas, wangapi wamekwenda? Kwani atakuwa ameanza yeye? Mashekhe watanena, jamani, kuna na Mungu, kuna na Mungu, kuna na hina. Siku hizi kumekuwa na hina. Mashallah, kuna watu wengine mashallah, hina ni wanaume wanaume, lakini haswa hawa wa kuigiza. Hina ina wenyewe, ina asili wenyewe watokapo. Wewe na wewe wataka kuonesha upande fulani, upande wa baba una kabila kabila, kuna tatuko tatuko la Kiarabu Arabu, na wewe wataka kuonesha. Wewe ndio ukafanya mambo msobe msobe. Uzengewa hata hapo pakutiwa hina hapaonekani. Si watie wenyewe. Hela hina wewe upakwe na wanawake. Basi nyosha na mikono tuwe maua. Yahi, mambo yani yamepita mipaka. Watu na sisi wale wenda kwenye harusi mabanati zetu henda wakatezana wao, sisi hata la na'ba biha, hata hatujali, manake lile jambo kama halichomi, kama lile jambo halina tatizo, si wamcheza tu kwenye harusi. Yahi, wewe binti yako au mke wako ala ngoma namna ile. Wanaume ndo watu kwa kamera, wanaume ndo waingia na miziki, wanaume na wanawake wameketi kinyao uangalia. Na wake zetu wakirudi vipi harusini? Kulikuwa na munkari kweli. Munkari wa kwanza ni wewe. Lakini lao kila mwanamume atasimama na ghera, amwambie mkewe, mke wangu, harusi yoyote ukenda, kukiwa kuna kiumbe chochote ambacho si nyinyi, ni mwanamume, jua usirudi hapa nyumbani, zenge hapa kwenda. Hii nyumba haingii mwanamke ambaye kwamba ameolewa na mwanamume, lakini ikiwa ameolewa na dayuthi haina tatizo. Nini wewe hutolalamika? Mkeo amekuwa chocolate, yeo ndio utapata angalau tahajudi, huwezi kulalamika. Tuweni na ghera na dini. Dini ndio iwe priority ya kwanza, first priority kuliko kitu chochote. Sasa Mwenyezi Mungu katika hii aya atuambia falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, watahadhari wale wanaokwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Ukienda kinyume na maamrisho yake utapata nini? Antusibahum fitna, itawapata fitna, matatizo, balaa. Wallahi, na mimi niko msikitini, hawa wafanyao harusi namna hii, Mara nyingi hawajamaliza hata mwezi matatizo huanza, lakini sasa kisingizo lazima apate hasadi. Harusi ile alofanya hasadi gani? We madhambi yote uliofanya, yaani we hasadi, we umefanya harusi ya kimalaika? Umefanya harusi ya kimitume? Harusi yote ya kumuudhi Mungu, kisha wangoje hasadi? We ngoje adhabu, fitna, jambo dogo, mitihani au adhabun alim. Ikiwa kupata mitihani hapa ukaona umeyafanya mambo ya kipumbavu, mambo ya kishenzi, mambo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu na hukupata matatizo, subiri adhabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tusijali, badala kufanya madhambi kama yale tuje tuyaposti. Yaani badala kuwa tumemkosea Mwenyezi Mungu kisha tumwambie haya Mungu, tazama kitu tunavyosambaza hicho, angalia kitu kinavyoelea kwenye mitandao hiyo, kisha na kujifakhirisha kwamba mashallah katika video ilo trend ni hii. Lazima itrend kwa sababu ni jambo halijatokea. Lakini niwaambie na kitu waelewe hawa wafanyao mambo kama haya, wasiporudi nyuma. Yoyote katika Uislamu tumepewa nafasi mbili. Man sanna fil islami sunnatan hasana, atakayekuweka jambo lolote zuri la kumridhisha Mwenyezi Mungu, yoyote atakayekukuigiza utapata thawabu. Sio igiza yeye, thawabu utapata. Na yoyote atakayekuweka jambo baya katika Uislamu akiigiza, kila aloanzisha mambo ya kuingia kuteza mambo ya holini, tena atakuwa na marafiki zake, twendeni mkateze na mke wangu, mama yangu, mama sijui huume si uhisabu ni nini hii arrujula. Wajua kuna dhakar na rajul, ni vitu tofauti. Kuna mwanamume na mume, si kila mwanamume ni mume. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Shahidun man qutila duna irdhihi, mtu akivunjiwa heshima mke wake akapambana mpaka akafa, yuwafa shahidi. Kwa nini? Kwa sababu watakiwa uwe mwanamume wewe, watakiwa uwe simba, mtu asikutezee. Hakuna masala machezo katika mkeo. Lakini wewe mwenyewe kitambo umemtukua mke, haya tezani naye. Subhanallah, hawa hawana wazazi hawa waume wawili hawa, hakuna yani hakuna mzee hata mmoja, hawana khalati, hawana shangazi, hawana ami, hawana mjomba. Yani hii familia imezuka tu pap, kama embe tu limeanguka chini ya mti, haijulikani asili wala usuli. Watu wote wanyamaa tu, mambo yenda, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, bado yaendelea, kuna na pati tena ifanyike. Haya ni mambo ambayo kwamba hayastahiki. Hatukukatazwa kusherehekea, lakini kuna sherehe za ruhusiwa, wanaume na wanaume wataketi washerekee, tena si kwa nyimbo chafu, si kwa nyimbo mbaya, si kwa nyimbo za urongo, la, haina tatizo. Lakini wanaume kwa wanaume, hakuna matezo ya kujilegeza legeza, ya kupeleka sijui kiuno huku. Maanake siku hizi wanaume wamekuwa, zamani mwanamume ilikuwa kukata kiuno khalas hafai. Siku hizi mwanamume ndio huambiwa tena hodari ule kwa kukata kiuno, la haula wala quwwata illa billah. Sasa wale wanawake matezo yao kukata kiuno, hana wewe ukakate kiuno, mke ni upi sasa? Mkeo akata kiuno na wewe akata kiuno. Sasa hatuisi. Mwenyezi Mungu amemuumba haswa ule mwanamke akamuumba na umbo la kiuno. Hata wakisifiwa mwanamke katika sifa usifiwa wa mwanamke mashallah na kiuno kizuri. Wewe mwanamume mtu akaja kukwambia bro na kiuno, utapigana naye? Mbona wakikata? Haswa vijana siku hizi amekuwa mtu kidogo akitaka kuteza. Hata mateso sangine katika dini, kuna watu wataka kusherehekea dini wakatoka kata, hawa hafai. Hawa wataka wakanushwe, wakatazwe, ibaniwe kabisa. Unajua haya masala ya kuteza teza haya kwenye dini kuna kitu chaitwa atamayul, kwenda mirama. Ile kwenda mirama Haitakiwi mtu apelekwe, yatakiwa ni mtu hisia imemshika ajipeleke, ndiyo itakiwavyo. Lakini ukimwona mtu huhimiza watu tezani tezani, hoyo hafai. Haitakiwi kutezeshana, watu wateze mipirani tosha, lakini imekuwa mpaka misikitini watu kuhimizana kuteza. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mtu yamemshika yale majadi, imemvutia sauti, imemvutia maneno, muhate mwenyewe akenda, halaumiwi wala ala al-ashiq malama. Lakini sio mtu apelekwa, mkono akifanywa hivi na yeye amekwenda huko, mkono wepa imekuwa sasa. Kuna na matezo yamekuwa hayafai. Kwanza matezo kuteza mwanaume na wanawake hakuna ndia, no way, hakuna ndia yafaa wanaume na wanawake kucheza, haswa wanawake akiwa ni maajinabii au wanaume ni maajinabii, wanawake na wanaume ni maajinabii, hakuna ndia. Na hata kama tutateza matezo la, haifai. Lakini wewe angalia siku hizi hiyo ngoma ya kirumbizi, watakuja wanawake. Zamani wanawake walikileta koja kwenye kirumbizi wakikaa kando, akitumwa mtoto aenda kamvesha. Siku hizi wanawake ndio huja paka katikati pale. Yaani siku hizi ili jambo la wanawake kuingia kwenye wanaume limekuwa karibuni. Sasa tutakuwa hata misikitini, hapa mwanamke, hapa mwanamume, hapa mwanamke. La haula. Hawa sijui ni sisi tumejisahau kwamba sisi ni wanaume au ni wao wamejisahau kuwa wao wanawake. Yaani tumekuwa twashindwa mtu kuelewa mimi mwanamume natakiwa niwe wapi na wewe mwanamke watakiwa uwe wapi. Mtu atakuja msikitini afanyiwe akdi nikah, aozeshwe. Yeye ametoka msikitini, Mwenyezi Mungu, Mtume swalla sallam atuambia wa atbi'i sayyi'atal hasana, ukifanya baya fanya zuri. Yeye atakuja msikitini, akitoka msikitini aenda holi. Sasa afadhali angekwenda holi kisha akaa msikitini ngaka na astaghfirullah. Zile za msikitini zote amezirusha. Zile za msikitini zote amezirusha. Na sisi mashehe tunatakiwa wale tukiozesha mwambie bwana tutakuozesha, lakini tafadhali mtunge Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake. Usende ukafanya mambo ya kishenzi. Hii ni sunna ya Mtume. An-nikahu min sunnati, nikaha ni mwendo wangu. Mbona wewe afanya kwenye nikaha mambo kama hayo? Kwa nini ufanye mambo ambayo kwamba hayastahiki? Kwa nini ufanye mambo ambayo kwamba hamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, safari moja masahaba walikuwa wamekaa wakizungumza, ilipoteremka aya walladhina yaknizuna dhahaba walfidda, wakasema bahati yao wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaruzuku dhahabu na fedha. Wamebahatika mpaka Mungu kulaumu kwamba ukiwa una fedha na dhahabu na usipoitolea zaka, muonesha walikuwa wamepata hakuna mali mazuri kama hayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia la bala, iko mali bora kushinda dhahabu na fedha. Akataja mambo manne. Moja akasema Mungu mwenye kumpa lisanan dhakira, huyo amepata zaidi ya dhahabu na fedha. Ulimi saa zote wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qalban shakira, na moyo wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa badanan ala albalai sabira, na moyo mwili ambao kwamba ukipata mitihani wasubiri. Wa zawjatan tu'inuhu ala dini. Ya salam. Sikia? Na mke atakaye kukusaidia katika dini. Tukuwa na kinyume, mume atakaye kumsaidia mke katika dini. Jamanini, kuna wanawake ndio mitihani, kuna wanaume sisi tutaingia motoni kwa ajili ya wake zetu. Sisi twaswali alhamdulillah, khamsa salawati, lakini upande wa wake tumepunguza, tuna taksiri kubwa sana. Watakao kututia motoni sisi wake zetu. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, alikuja akataja Fazauju ra'in, mume ni mtunga. Umtunge nani we? Umtunge nani? Mkeo. Mkeo umtunge katika vipi? Yuwatoka kwa lipi? Yuwatoka kwa njia ipi? Lazima tujue wake zetu wakitoka watoka kwa njia gani na kwa jambo gani. Nimewahi kuzungumza, ikiwa ndoa ni sunna na kuitikia uwalishi wa ndoa ni lazima, lakini wanazuoni waliweka sharti, kwa sharti kusiwe hakuna munkar katika ile ndoa ulioalikwa. Mimi naweza kutoa tahadi katika ndoa 10 nipate 2 ambazo hazina munkar kabisa zilofanywa holini. Yani wanawake walitoka ghaira mutabarrijatin bizina, walitoka wamejifunika. Sisi wanawake wetu kama hamu ya yui ni haya. Hawa wanawake unipa linki wao wenyewe. Leo naitoboa. Hutoka wazi wazi, wameifukiza, wameipamba, wakasimama. Tukutuku ikipita akimwona ni katika sisi hapande. Wenda wapi mami? Anasubiri gari. Akipita jamaa malan wa adada ataingia. Basi katika sisi huyu. Sasa lile jamaa upeka tukutuku, oh, harufu ya jini hiyo. Maana wengine hata udi hasikii, hiyo harufu ya jini tu. Badala ya kuangalia Saidi Mira uangalia kile kioo kidogo pale. Sasa wewe fikiria huyu mwanamke aliotoka ghaira mutabarrija, ametoka ni mutabarrija bizina, amejiweka wazi. Kweli ni halali huku kutoka kwake? Hana mtunga huyu, hana mwenye kumkataza huyu. Kwa nini anoketo? Sahaba Saidina Abu Huraira radhiallahu anhu ardhah alimuona mwanamke amepita yuanukia mafuta, akamwambia ya hadhi irji'i waghtasili ghusla aljanaba, rudi ukaoge janaba. Yule mwanamke akamwambia wanituhumuna zina, kwamba mimi natoka kuzini? Akamwambia la, sikutuhumu, lakini sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema ayyuma imra'atin kharajat muta'attira mutazayyina famarra ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniya, mwanamke yoyote atakayekutoka yuanuketo, yani yuanukia vizuri, amejipamba, apite kwa watu wasikie ile harufu ya udi, wasikie harufu ya mafuta, fahiya zania, huyo amezini. Mimi nimemsikia Mtume akisema hivyo, na wewe umepita, tumesikia harufu ya udi, rudi ukaoge janaba. Tujiulize leo, wake zetu watoka vipi? Mabinti zetu watoka vipi? Wallahi kuna watu makaburini hivi sasa hawana dhambi ya kuwa wameata swala, hawana dhambi kuwa wamesengenya, hawana dhambi ya kuwa hawakutoa zaka, hawana, lakini wana dhambi hawakuwasimamia wake zao kisawasawa, hawakuwasimamia binti zao kisawasawa. Wake walikenda wakitangamana wake kwa waume, sherehe sawa, pengine nakwambia harusi wanawake tu, lakini mimi nakwambia vitu viwili. Yuenda kwa jambo gani la wanawake tu? Yuenda kwa njia gani? Akitoka yuatoka vipi? Kwa nini atoke amejipamba hapa? Kwa nini hawezi wakaenda wakajipamba kule, na wakitoka walitoe lile pambo? Kwa sababu hafai mwanamke akisha kujipamba, ni haramu kuonekana na mwanamume ambaye si halali kwake yeye. Kwa hiyo matatizo yaliyokuweko katika harusi zetu siku hizi, tumekuwa wanawake na wanaume hisun bisu, tutu kwa ufu. Wengine wao hawashughuliki, lakini wako pale mahala hawatoki. Wanaume tuambie zane kweli, sisi kwa sisi tunajuana. Wanaume wengi hapa ulalamika, wanawake na wamekuwa kwenda harusini uchelewa kurudi. Kwani we ulimpa free, mwahitaji ile permission, ile ruhusa ile mwahitaji, visa ile ya kwenda harusini umempa Atakavyo yeye. Mwambie sikiza, sasa saa ngapi? Mathalan leo si kuna harusi, mimi naenda harusini, kirudi bibi harusi haya yatoka we mwato le bibi harusi akia holini hakuna yoyote, takuya mapema haya. Mbona si bwana harusi ya mapema? We hapa msikitini bwana harusi akichelewa watu tusikie mbona hajaja bwana. Siku moja hapa mpaka akaambiwa aozeshwe mtu badali yake. Watu hatuna time, ona hatuna time ya kukaa kwa sababu sisi hatukuja kumwangalia yeye, sisi tumekuja kuhudhuria kwenye harusi yake. Aje aozeshwe twende zetu. Na nyinyi mumkute bibi harusi kule kule holini, hako tokeni mwende zenu. Lakini hawawezi wao kwa sababu asli wanawake hawendi kumwangalia bibi harusi, watakwenda kuangalia na wengine, fulani amevaa nini, fulani amevaa nini, fulani amevaa nini, fulani amependeza, fulani hakupendeza, fulani ana ile gani, fulani nyeze amefunga vipi, amefunga. Sasa ataka masaa kama matatu afanye survey watu wote waliohudhuria harusini awaone. Lakini kama ni bibi harusi waweke. Sisi wanaume jamanini, saa 3, 3:30 mke hajarudi nyumbani, usirudi tena. Watarudi mapema, hawarudi? Kwani ruhusa nzao zetu. Lakini sisi kina bwanleni ucha aka mwambie rudi mapema, sirudi. Basi kama hurudi usije huko, siji. Basi mke wangu na wewe hujui dhihaka. We jaribu kuanganga rione, lakini nakwambia ukimlainishia mkeo shingo utakwenda kupindana shingo kaburini. Muate akulaumu, muate akasirike, muate afanye lolote, lakini ghairatullah, tuwe na ghaira, ghaira fi dinillah, ghaira katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani imetusa mipaka, mambo yamepita, yani yamepita kiwango, haiwezi tena. Yani balaghati sikinu alazma, kisu kimefikia kwenye mfupa. Tumestahimili, kilikuwa kikipita kwenye nyama, sasa kwenye mfupa hakistahimiliki tena. Tuweni lazima tuwe na hazm katika mambo. Harusi yenye wanaume hakuna ruhusa mke wangu kukaa. Ukikaa simwambie una laana, mwambie una talaka. Maanake watu wengine Mungu akulani au mimi simo. Sasa kitambo ya wewe humo, lakini umotele haimaanishi kusema mimi simo kuwa wewe humo. Kuwa wewe humo ni kumwekea tahadi kama hiyo. Mke wangu ukenda ukikaa kwenye harusi, harusi kuna wanaume, akaingia mwanamume, ujue ndio na wewe ukabaki. Akiingia mwanamume mwate atoke. Lakini hata kwambia waliingia kidogo kidogo, walipoona sisi tunkasirika wakatoka. Na nyinyi tokeni. Kwa nini wenye harusi kuwaruhusu kuingia? Wenye harusi wamewaruhusu, na sisi tulokuja kwenye harusi haturuhusu mtu. Wao wameingia. Mimi nilikwenda siku moja kwenye harusi London. Yale niliyoyaeleza hapa na kule niliona. Wakaja watu wenye kusavu wakata chakula Mbaturuki. Wanawake tena wa Kituruki. Tena zibinti. Ha! Jamanini mbona wanasafu tu chakula. Waate wasafu kisha sisi tutaingia. Sema kaambia na kama wao na sisi ha. Kaambia jamanini hii haikubaliani. Kumbe huku pia yako. Mmeambiwa pia huku yako. Kuna harusi. Ndio Mzee Hamid. Sema kweli mimi nakupenda wewe kwa hilo. Huku pia yako kuna hawa watu wenye kupika zakula, wanawake harusi wanaume wataleta wanawake wasafu. Harusi wanawake kutapekwa. Wewe, lakini sisi wanaume huwa hatui wakali wakati tukiletea wanawake kusafu. Wenyewe naja nao mimi hao. Lakini ujue na wewe mke wako kule usafiwa na nani? Na nani? Mwanamume baba. Kama wewe ulisafiwa na mwanamke, na yeye atakwenda kusafiwa na mwanamume. Lazima tuwe na ghera. Toka usile. Kataa. Mahala pana munkar khalas, hapakaliki tena. Hapaketiki tena. Mahala wanawake wamejipamba wako waziwazi, la. Mbona jamani haifai. Nakumbuka mimi tulienda mahala, nilialikwa dua. Tumefika kwenye dua, sitosema wapi. Waambia subiri, kuna watu wako saluni. Sasa hao hii ni dua, hii ni harusi.
Yaani wanawake hata dua pia lazima ende saluni. Sasa we Mungu, sisi tumeambiwa Mungu apenda aombwe akiwa ruba ash'atha akhbara dhi timraini madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allahi la barra alhajju ash'atha akhbar. Mwenye kwenda hija ni ule ambaye mchafu mchafu, ndo dua yake. We uko hija basi saa zote nachafuka. Hehe, kule kuchafuka kwako kwa hija ndio alama ya kabuli. Wewe utakuwa kila mahala kumvumbi. Haya, yaani dua na wamekwenda saluni. Hasijui ingekuwa ni harusi wangekwenda mahala gani watu kama hao. Kadhalika kuna mila jamanini ilikuweko kisha ikapotea, sasa imerudi tena. Mila ya mume akimwingilia mke kutangazwa ubikra. Kuna mila mume amwingilie mke kisha hungojewa, kuna kitu fulani hungojewa, si hiyo kitu gani? Mimi niliwahi kuzungumza kitambo nikasema, wewe ukimwoa mwanamke kwa ajili ya bikra, ile bikra utatengezewa. Wanawake wa mahodari hawa. Kuna ya Kichina siku hizi, utawekewa ya Kichina utatezwa shere. Sisi tumeambiwa tunkahul mar'a li arba'i, mwanamke kawaida ilikuwa huolewa kwa mambo haya ndio yavutiao. Mtume swalla sallam akatuambia fadhfar bidhati, tafuta dini. Lakini ukitafuta damu utapewa ya jogoo waswawe, utapewa ya jogoo baba, useme mashallah ametokwa na damu nyingi miskini, mmemharibu haribu, kumbe ulioharibiwa wewe. Aib. Salman al-Farisi radhiallahu anhu warda alipooa, unajua tena mabarobaro, jamaa akioa asubuhi mwambia ehe, tupe habari vipi mambo, si unajua ndo tabia ya mabarobaro haya. Sasa alipotoka asubuhi jamaa wakamuuliza, aha, tupe habari vipi mambo? Akamwambia mawara aljudran yutraku fil judran, haina haja mimi mfanye mambo ndani ya chumba kisha nije nikayazungumza nje. Sasa leo baadhi ya familia haina haya, mwanamke na mwanamume wamekudirikana miskini, wakazimana taa, kukafungwa na milango, kisha ati kuna kitambara, hey, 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 sherekeani. Ha, nyinyi mna akili kweli? Nyinyi mna haya? Mila gani hii? Desturi gani hizi? Huku ni kufedheheshana, huku ni kuazirishana. Haifai mtu kufanya jambo la tendo la ndoa ndani akalizungumza nje. Mtume swalla sallam amehesabu ni kama mfano wa shetani hustarehe na shetani barabarani. Yaani watu hufanya ndani kisha wakitoka nje wakaeleza siri. Wewe hutoa na ati ituzwe. Hiyo si ituzwe, hiyo itukanwe. Hiyo mila ipigwe haifai jamanini. Hakuna kungojea jawabu, kwani kuna swala limeulizwa? Mwambie jamanini, mimi mmemkubali binti yenu kwa hali nitakayokwenda kupata. Mmempata ni bikra mara tatu, ni triple bikra, ni double bikra, hana bikra, non bikra, mimi nishakubali. Si umeshakusa? Ngoja, msikitini ulisemaje? Ulipoozeshwa ulisemaje? Au uliweka sharti kabiltu ikiwa ni bikra? Kabla hujasema hapa kabiltu, kubali. Utakavyokwenda kudirika huko ni hayo hayo, hatuyayui sisi. Lakini wewe hapa msikitini tu kabiltu, tena kwa sauti ya kishujaa wengine, nimekubali kumuoa. Mbona kisha kukulewa wataka mpaka ukahakikishe mwanzo? La. Kwa hiyo hii ni mila pia, ni lazima. Kadhalika kuna mila, baadhi ya wanaume husimama kwenye mlango ati huingii mpaka utoe funguo, mwambie basi ndrao zangu. Jamani, kuna senti nyingine si utukua za haramu. Kuna senti nyingine sisi hutukua huona ni mambo tu ijiendea ni haramu. Sasa wewe mke wangu mimi siwezi kuingia mpaka nikupewe senti. Mimi nimetoa mahari kule na wewe nikupe nini sasa wewe? Akitaka mwambie la, kama mataka mpaka senti atakuja nifuate yeye, mimi ndrao zangu. Mimi kwangu naje bure, kama kwake mpaka kuingia kwa senti. Si umeshamuoa? Basi ndio zako. Lakini sasa pale akili haziko, uko tayari kutoa chochote. Lakini yule atakao, na wewe usisaidie, hunu munkar, hunu ni munkar. Kwanza kwa nini mlangoni kwa mke wangu asimame mwanamume mwingine? Na saa nyingine utapata ni ajnabi. Best player, best man. Jamanini, Best man ndo naye msikitini. Kwa mkeo hakuna best man, hakuna kabisa, hakuna best man kuwa ni wewe wewe. Wewe ndo best man. Yahi, mila gani hii? Mtu kutukua wanaume si maharimu ya mkeo, waje wakae na mkeo, wapige picha na mkeo. Akhi, wallahi yaliza haya mambo, lakini namalizia. Makosa si kwa mabwana harusi peke yao, ni kwa wazazi wa bibi harusi. Kama wewe hutaki mtoto wako afanyiwe hayo, hawafanyi. Mwambie sitaki, na ukifanya msinitambue mimi kama ni baba mkwe, na wewe usinitambue kama mimi babako. Atafanya? Atafanya? Ukiwa mkweli, ukiwa serious, lakini wewe shauri yao, kwani watoto wadogo? Na wewe kwani wewe uliambiwa muozeshe mwenye dini. Hoyo dini wapi? Hoyo leo ikiwa amekwenda holi akatezana yeye na mabestimeni, kesho atamtukua mkewe klabu, wende wakateze. Hawana tena. Pia ikiwa awalul wahla, mwanzo wa jambo, from the beginning wao mkewe hana ghera, aweza kuteza na yoyote. Makosa ni makosa. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba yanafanyika ambayo kwamba hayafai, al-israf. Manini harusi zetu zina israfu sana. Israfu katika kualika. Manake twawaalika hasa katika upande wa kula, twawaalika wasostahiki kula, tukawawata wanaostahiki kula. Mtume swalla sallam alisema kitambo, bisa taamu taamu alwalima. Kwa nini? Yud'a ilaiha alaghniya wa yutraka alfuqara. Hualikwa wenye uwezo wakaata wale ambao wasiokuwa na uwezo. We nenda harusi hapa Mombasa, angalie mlangoni waliosimama ni wangapi watakao kile chakula, ni wangapi? We pengine alikuwa hata hukitaki. Shawahi kwenda sisi Jubilee pale tukawapeana kadi ya miskini, angalia wale wataka huwafukuza. Sisi hata chakula. Siku moja kuliruka vita pale Jubilee, nakumbuka mpaka tukaenda tukala, tumetoka Malindi tena sisi tumekuja harusini hapa, kukaruka vita vita, maana jamaa kama walivyopangana, si tuende tuvamie, tukishakuvamia tutapata wengine watapata nafasi ya kufanya nini? Kuingia. Tukaenda tukala hoteli, vita hakuingiliki, vita vita. Israfu jamani, ni harusi si jambo la israfu. Na masikitiko, wengi wanafanya israfu, baada ya uzengea nyumba uzengea kodi ya kulipia. Bibi harusi atafanywa sherehe, afanywe party, sijui hina party, siku hizi kuna na dua, sijui kuna na nini, kuna nini. Akimaliza harusi, mashikio kumbe zile dhahabu za kuwazima. Baada ya kumaliza harusi wiki mbili tatu, hana hata kipuli. Kama zile senti zote mungemnunulia ule, fanya harusi ndogo tu. Kama ilikuwa ni fakhri binti afanyiwe, angefanyiwa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna harusi ilikuwa na gharama chache kama harusi ya Sayyidatuna Fatima, na hakuna binti anayestahiki kuambiwa ni binti top 1 kama binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini umfanyie binti yako mambo ambayo kwamba ukodishe veli 70,000? He, ushoneshe kando 3,000 4,000 tosha. Hiyo nguo ya 100,000, lau ukamwambia ule mume, naomba mume wangu leo nilale nayo, mume atakwambia we, sitaki hata kuiona. Nguo hawezi hata kuketi nayo hata nusu saa baada ya ile harusi. Kwa nini tupoteze gharama? Wengine henda na madeni kwa ajili ya sherehe za harusi, henda madeni kwa ajili ya sherehe za harusi. Wengine ni hao, baada ya kumaliza harusi hawajui wajua watu watakupigia kifua, mimi nitakufanyia hili, mimi nitakufanyia hili, mimi kwangu goma, mimi kwangu sijui mwaitaje hina, mimi sharha, mimi sijui hina pati, mimi hili. Mwambie mmoja tu, badala ya kunifanyia hiyo sherehe nilipia kodi ya nyumba mwaka. Maana ile kodi yaweza kulipia mwaka, pengine nyumba 10,000 10,000, mtu sherehe siku hizi 200,000. Kwa nini? Na mimi niliomba jambo hapa Mombasa kabla miaka 5. Kwa nini wazee wa mtaa hawakai hizi harusi zisifanyike kiholela? Kivipi yani? Kukiwa na harusi zikusanywe. Mtaani hapa kuna harusi 5 zifanywe kwa mara moja. Pia tutapunguza ile gharama.
Badala mtu kutukua holi kwa 100,000, yeye atatoa 20,000 na huyu 20 na ngapi, ya zile gharama zitafanya nini? Zitapungua. Lakini sijui wazee pia mitaani hawasikilizwi au hawatoi fikra kama hizi. Israfu, hatari ya israfu. Mwenyezi Mungu atuambia wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul israfu. Ni kitu chochote ambacho kwamba utakifanya zaidi ya mahitaji. Tukua kaida hii, zaidi ya mahitaji. Mahitaji ni nini? Waweza kula 10, nani waweza kula? Kwanza siku hizi hakuna katika watu watatu ila wawili wana presha, wana sukari. Kweli urongo? Chakula zingi mzipikazo haziliwi. Tunaona mijakula mingi, sijui soda zimebakia nyingi, sijui nini kumebakia chingi. Kwa nini tufanye israfu? Wala tusrifu, msifanye israfu. Inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mungu hapendi israfu. Na nyinyi matajiri wasikitikieni hawa maskini. Hela mmoja tajiri fanya uambiwe mbakhili, lakini wengine ngao wapate kusema tajiri mwenyewe amefanya harusi ndogo, je mimi? Lakini sasa sisi maskini tupenda kutaba, fulani amefanya za kula 10, mimi nitafanya 12, za kula 20, mimi nitafanya 22. Hayatakiwi haya, siyo mambo ya kushindana. Somesha, utapata familia ile ile toa gharama ya 300,000 4 5 ifanyao harusi. Wallahi kuna mgonjwa atakufanywa mchango kupelekwa India. Ile ile familia ifanyao harusi namna ile, waambie bwana, hatukuweza kufanya harusi kwa sababu tuna mgonjwa tutakwenda kumtibu. Kuna mtoto hivi sasa watu hufanya Disemba harusi, kisha watakuja watakabasari. Kweli urongo? Wale wale waliofanya harusi kisha kwambia Sheikh, hakuna akiba basari, iko kwenye ile harusi tulikutilia mule mule kwenye harusi. Tusaidiane katika mambo ambayo kwamba yana umuhimu, mambo ambayo kwamba yatajenga mujtama. Harusi, sherehe za harusi hazijengi mujtama wala hazitupeleki mbele wala haziondoshi matatizo, bali zazidisha balaa na mitihani. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.